We wadaku, welcome to my YouTube channel again. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. Welcome to the YouTube Udaku Channel TV. So wadaku, nataka kuongelelea hii story ya Eric Omondi na The Bull Family ambaye walisaidia huyu mama mwenye alikuwa amegonjekea kwa nyumba, hata familia yake. Imagine familia yake walimtoroka. Mtu alikuwa ana change diaper ni kijana wake mdogo 9 or 10 years, kitu kama hiyo. Sasa familia wakati ilikuja kumruka after imeona pesa, pesa wewe ni shetani. Twende kwa umbea. Hii ni familia inasema aje? We are not happy how Eric Omondi is using our sister money. How is Eric Omondi is using our sister money? Fuck you. Wakati your sister money, your sister alikuwa amelala pale, mlikuwa mnatoa pesa, mlikuwa mnafanya chochote. Sasa ndio mnataka kujua ati sister money. Pesa ni zetu, sisi ndio tulitoa hizo pesa. So familia, you need to be respect. We want Eric Omondi to tell Kenyans how much was contributed by Kenyans and allow family member to be the one managing fund, said one of the relative. Hey! Eric Omondi aambie familia yake ati ni pesa ngapi amecontribute so that familia yake wanaweza anza kusimama na msichana wao. Who does that, guys? Who does that? Wakati Eric Omondi na The Bull waliingia kwa ile family ni stranger. Wanasemanga sometimes maji ni mzito, wanasemanga damu ni mzito kuliko maji, lakini pia maji ni mzito kuliko damu. Wakati familia ilikuwa imeruka huyo mwanamke, alikuwa kwa nyumba, ananukia kwa nyumba, anachenjiwa diaper. Alikuwa anachenjiwa diaper na mtoto wake. Familia imetoroka. Mama mwenyewe alisema, sio ati ni Eric Omondi alisema, mama mwenyewe ndiye alisema. The Bull family wakaenda huko wakati walikuwa na ile ofa ya simu ya inaitwanga hii simu nini, walikuwa wanapeana simu. Sasa ndio Doreen akaenda pale, Doreen akaacha maombi, The Bull akachukua pesa akapea huyo mama kidogo kidogo. Team Sisi kwa Sisi, Eric Omondi akiwa CEO wa hiyo timu Sisi kwa Sisi alienda pale. After zimefika 10 million, wanataka Eric Omondi aseme ati ni pesa ngapi yenye amecontribute. Pesa ni yetu, hamtatupangia vile mnataka hizo pesa, na hamtapanga Eric Omondi. Familia hawana respect. Hawa watu waliruka msichana wao, hawa watu waliruka mtu wao kama anajiaria kwa diaper. Mumama alikuwa anajiaria kwa diaper, alikuwa hata hawezi kusonga hivi, lakini alikaa pale. Mama alifura tumbo, alikuwa anaishiwa pumzi, mtoto ndiye alikuwa anamsaidia, lakini sasa relative wanataka pesa. Who does that? Maumbwa wakakufe. Aya, so inaendelea hivi. Relative of sick bedridden Githurai mom are now complaining about money contribution made by Kenyans and ask Eric Omondi to step aside and allow them to take care of their loved one. Hey, we pesa ni shetani. This is happening day after Eric Omondi and Doreen Chege, with the help of Kenyan, come to her rescue contribution nearly cash 10 million to assist her. Tunugu sana huto. For, yani familia ya huyu mwanamke ambaye alikuwa mgonjwa ni wajinga, ni wakumbafu, ni stupid, ni useless thing, ni idiot, motherfucker, watoto wa haramia, watoto walizaliwa na watoto ambaye waliokotwa kwa barabara, watoto hata wajui baba yao ni nani, watoto yani wajinga. Wadaku, Eric Omondi ni stranger. Huyo mama hakukuwa amejua Eric Omondi.
Malaika wa Bwana alimshukia kwa Eric Omondi, akashuka kwa Doreen Chege. Doreen Chege pamoja na Eric Omondi, yani wacha niseme The Bull Family pamoja na Eric Omondi wakasimama pamoja, wakashikana pamoja, Eric Omondi akaenda akaita ambulance, akaita ambulance kuweka huyo mama ndani, huyo mama akapelekwa hospitali, akaweka Eric Omondi akashughulikia watoto, Eric Omondi amelisha watoto, Eric Omondi anatembea na watoto, Eric Omondi anafanya everything. Eric Omondi alikuja akachukua nyama, akanunua nyama na sukuma na nini, wakaenda akapika kule, akakula na watoto. Mtu stranger, mtu Mjaluo, hawa ni Wakikuyu, huyu ni Mjaluo, lakini anawasaidia, anawasaidia. Doreen Chege, The Bull Family wameacha mtoto wao mdogo, wameacha mtoto wao mdogo, wameenda kumsaidia, yani yule mama. Alafu the family wako na audacity na nguvu ya kusema aje ati wanataka Eric Omondi a step aside after wameona 10 million. 10 million. Sasa wanataka Eric Omondi a step aside. Eric Omondi atibu huyo mama. Eric Omondi hata akikula hizo pesa, Doreen Chege akikula hizo pesa, pesa ni zetu, sisi ndio tulitoa. Watu hawatatupangia kwa pesa zetu zenye sisi wenyewe tulicontribute kwa paybill number. Kwanza The Bull Family walikuja wakaweka namba ya M-Pesa ya huyo mama. I'm telling you Maina, hiyo namba ilikuja ikajaa. Eric Omondi akakuja akafanya nini? Akaweka paybill number. Na let me tell you guys, na nilikuja kusema hii kitu, wakati itafika tu 5 million familia inafufuka. Wakati mwanamke alikuwa anajikunia kwa diaper, wakati mwanamke alikuwa na mtoto wake anaangalia uchi wa mama yake, sister yake, brother yake, shemeji yake, andi yake, ango yake, whatever wake, hawakukuwa pale. Yule mtoto ndiye alikuwa analala na mama yake. After amechange mamake diaper, anaenda shuleni, anarudi, anatoa mamake diaper, kijana kuangalia mamake sehemu za siri. Alafu wewe uko hapo, ulikuwa kwako umelala, umechukua mguu, umeweka mguu kwa ingine, umeweka starehe kwa mguu ingine, umeinua mafudhi juu, umeinua miguu juu. Alafu unatakaje? Ati after Eric Omondi amesaidia huyo mwanamke kumtoa pale kwa nyumba kumpeleka hospitali, ati mnataka Eric Omondi a step aside? With who permission? With whom one permission, ladies? With whom one permission? Hii ni stupidity high level. Yani familia ya huyo mama wako stupid, wamejaa mad, yani masingo. Wanasemangaje mafi ya ng'ombe? Hata mafi ya ng'ombe ni mzuri. Actually, wamejaa mafi ya nyoka kwa kichwa. Yani hao watu akili yao inasoma sewage. Sewage. Wakati huyu mama mwenyewe amewaruka. Mama mwenyewe ndio amewaruka. Hawamsaidii. Akipiga simu hawashiki. Yani simu wanaacha inalia. After 10 million ndio wanataka kukuja. Wanakuja as who? Enyewe familia ni yenyu, huu ni wenyu, lakini sasa this time round tutaingililia kati. Hiyo familia is step aside. Na niko sure watakuja kuanza kusema Eric Omondi amekula pesa. Na hata Eric Omondi akikula pesa it's fine, wacha akule pesa. Wacha akule pesa kwa sababu Eric Omondi amesaidia pakubwa sana. Without Eric Omondi huyo mama ange trend. Without the Bull family huyo mama angejulikana. Hangejulikana. The Bull family walikuwa kwa phone store. Walikuwa wana supply simu, ndio wakaingia kwa hiyo nyumba. Doreen Chege akahug huyo mama, akaombea huyo mama. Doreen Chege akalia. The Bull akaingia kwa mfuko yake, akatoa pesa. Hatuwezi kujua ni pesa ngapi, hata kama alitoa shilingi moja. The Bull alitoa pesa. DJ The Bull akatoa pesa akapea huyo mama kwa mkono yake, tukiona na macho. Doreen Chege akamuombea. On top of that, Eric Omondi akakuja, akaleta ambulance, akatoa mama akamweka kwa wheelchair. Kila kitu yake ilikuwa imekufa. Yaani huyo mama alikuwa amekufa, mwili yake yote ilikuwa imekufa. Sasa hivi mumeona 10 milioni, mnataka kurudi. Familia, hamuna aibu. Yaani hata hamna aibu. Like, shame on you. Shame on you. Hamuna aibu. Hamuna. Eric Omondi vile amesimama na huyo mama, wacha asimame na yeye.
Mpaka vile atakuja kumaliza, amtoe hospitali, arudi kwa nyumba akiwa sawa, alafu mambo ikuwe sawa. Familia ikikuja kwa hii mtandao ianze kusema ati wanataka pesa, yani justice, tunaenda kuwatairi. Watajua aje timu sisi kwa sisi tuko mbali? Kwa sababu tell me, tumesimama na huyo mama, tumetoa shilingi yetu, tunasaidia huyo mama, alafu familia iko na audacity, na mama mwenyewe ndiye alisema familia ilimtupa. How comes mumeona 10 million munataka kurudi? Mnataka kurudi as who? As who? Huyo mama kama hangepewa 10 million hawangerudi. I'm telling you Maina, this is fact na hii ni ukweli. Kama huyo mama hawangepewa 10 milioni, 10 milioni, I'm telling you Maina, hawa watu hawangekuja. Sasa wanataka kukuja kwa sababu wameona pesa. Hey, pesa wewe, pesa wewe, nikikushika, pesa nikikushika, ile kitu pesa nitakufanyia hautaamini hii duniani. Like yo, who does that? Yani wako na audacity. Ngoja kwanza hata nirudie kusoma ya mwisho. Wacha nirudie kusoma ya mwisho. We are not happy how Eric Omondi is using our sister money. We want Eric Omondi to tell Kenyans how much was contributed by Kenyans and or allow family member to be the one managing fund, said one of the relative. Huyo mmoja wa relative mwenye amesema ni blood fucking, ni idiot, ni motherfucker, mtoto wa haramia, mtoto malaya, mtoto mjinga, mkundu nyeusi, mtoto ambaye mama yake alizaa na brother yake. Huyo mtoto ni wa haramu, yaani huyo mtoto ni wa haramia mkubwa sana. Hawezi kusema vitu kama hizo. Vile walinyamaza akigonjeka, ndivyo hivyo wanyamaze mpaka vile atatibiwa. Ala ala. Alafu tena wanaongeza kusema aje, relative of the sick bedridden Githurai mom are now complaining about money contribution made by Kenyans and asking Eric Omondi to step aside and allow them to take care of their loved one. To step aside as who? Eric Omondi to step aside as who? Eric Omondi aenda atoe zile pesa zote akae nazo, asilipe bili hospitali, asifanye chochote. Wao familia waende walipe bili hospitali, washughulikie huyo mwanamke. Hawatakuja kuanza kutupigia nduru kwa pesa yetu yenye sisi tumetoa kwa mpesa yetu, jasho yetu, tukasaidia huyu mama na maombi na pesa, alafu wako na audacity na nguvu ya kutaka kufanya nini? Ya kutaka hizo pesa as who? Wanataka hizo pesa kama nani? As who? Humwani. Hey. Hey. Hatari, hatari, hii ni hatari, ni moto wa kuotea mbali. This is happened day after Eric Omondi and Doreen Chege, with the help of the Kenyan, come to her rescue contribution nearly cash 10 million to us. Kai! 10 million. Ah, ndio mkule hizo pesa, wana haramu nyinyi. Nimewatukana na kuna mahali mtanipeleka. Idiot.